Kwa faida. Sasa nilikuwa naomba tulie, kila kitu kinataka utulivu wake, kila kitu na utulivu wake, na utulivu wa hadhara hii ni hapa kumsikiliza amiri wetu, mwenyekiti wetu Imam Suleiman Abdallah kwa namna ya vile Mungu alivyompa ya kutuwasilishia kwa siku hii ya leo na muda huu, basi kuna haja ya kuwa na utulivu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa ashabihi al-ajilla wa man tabi'ahum ila yaumil liqa. Wa ba'd, ndugu zangu maimamu, ndugu zangu walimu wa madrasa, walimu wa ADK, viongozi wa misikiti na viongozi wa taasisi, kina baba na kina mama, naomba niwasalimie kwa mara ya pili, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitoe shukrani sana sana kwa kuacha kila kitu kuitikia wito wetu, na tokea saa 2 hapa tupo, saa 3 hadi sasa saa inakaribia saa 8, na hakufanya hivyo ila kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na kuombeni dua Allah awape badala, awaruzuku kwa namna msiotarajia. Nitazungumzia mambo matatu kwa ufupi. Kwanza nitazungumzia umoja, umoja ambao ibada zote za tunazotekeleza falsafa yake au mafunzo yake unakuta lazima umoja uwemo. Sala ya fardhi inahimiza nini? Umoja. Sala ya jamaa inahimiza nini? Umoja. Na umuhimu wake, sallallahu alaihi wasallam alikaribia siku moja kumwamrisha muadhini aadhini na akini yeye atoke aende katika nyumba za watu ambao hawaji kuswali jamaa, watu ambao hawataki umoja, auchome moto. Huku tukielewa kwamba adhabu ya moto ni Allah peke yake. Allah ndiye anayewaadhibu waja wake kwa moto. Lakini kwa umuhimu wa umoja, Sallallahu alaihi wasallam anakaribia kwenda kuchoma nyumba za wale ambao hawataki umoja wa kuja kuswali msikitini tukaswali jamaa. Lakini ibada ya zaka, matajiri wanawapa na maskini, kwa hiyo tunapata nini? Umoja. Funga, watu wote wanaanza kufunga pamoja na wanafungua pamoja. Hatukezei mtu akasema mimi nitaanza kufunga mwezi 28 Shaabani. Sumu liruyatihi, mwezi ukionekana watu wanafunga kutaka umoja. Na hatukezei mtu akasema mimi nitaanza kufunga saa 10 za usiku, nitafungua saa 10 za jioni. Thumma atimu siyama ila llaili, fungeni mpaka magharibi, mpaka kinapoingia kile cha usiku ambao ni magharibi. Kwa hivyo funga pia inalinda nini? Umoja.
Ibada ya hija ambayo Dr. Jafu au Profesa mtarajiwa, umoja, watu kutoka nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali, lugha mbalimbali, wanakutana katika kiwanja kimoja, tena wote wanaongea lugha moja, wanasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Watu wanatamka lugha moja kuitikia wito ambao Nabii wa Ibrahim aliutoa kwa binadamu, kama Qur'an inavyosema, waadhini nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir ila akhir aya. Kwa hivyo unakuta pia ibada hii ya nini inalenga nini? Umoja. Waislamu, watu wakiwa ni wamoja watafikia yale malengo ambayo hata iwe ni makubwa vipi, basi watafikia malengo yake. Ndio Qur'an ikasema kwenye Sura Al-Baqara, kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathira biidhnillah, ni vikundi vingapi vichache ambavyo vimeshikamana kuwashinda vikundi vya watu wengi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hapa leo nimefarijika, tumekutana. Hili baraza limeandaliwa na taasisi tatu: Baraza Kuu, msikiti wenyewe na taasisi yetu ya Jumada. Lakini ndugu zetu wa Geita wako hapa, ndugu zetu wa Umata Hidma Umma wako hapa, na ndugu zetu wa Umata pia wako hapa. Kama kuna taasisi nyingine nadhani watusame. Hii ni kuonesha kwamba Waislamu ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wanataka makafiri kutufarakanisha, lakini tukiwa ni wamoja, subhanallah, utashinda umoja ambao umoja wa nyuki. Umoja wa nyuki, kuna umoja wa nyuki na kuna umoja wa nzi. Nzi ni umoja, lakini hebu wakikusanyika kwenye kinyesi, chukua nini kajiwe kadogo uwarushie, wote watatawanyika, kila mtu ataenda vyake vyake. Hebu nyuki wawe watupie pia kama ulivyowarushia nyuki nzi, watakimbia, watakufuata wewe, watakufuata wewe, si ndio? Wote watakushambulia, na ndio umoja ambao unatakiwa kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hilo nilipenda nitilie mkazo kwamba sisi tusigawanyike, tusiparaganyike. Hitilafu zinakuwepo, lakini tusifarakane kwa tofauti yoyote ile ya itikadi za kidini, itikadi za vyama, kibiashara na mambo mengine. Sote sisi ni kunu ibadallahi ikhwana. Kwa hivyo hilo nilipenda niligusie, na tunatarajia tarehe mwezi wa 7 tutafanya semina kubwa. Kwa hivyo nyote mlioko hapa tunawaalika ima kati ya tarehe 5 au tarehe 7, 7 7 tukafanya semina kama ilivyofanya mwezi uliopita pale Kisumu, na wakufunzi waliobobea watakuwepo inshallah. Kwa hivyo hilo nilitaka kwanza niligusie la umoja, lakini pia taasisi yetu hii ya Jumada, kila taasisi ina malengo yake.
Kimaisha. Kwa hiyo tunapanga mikakati, kila imamu, kila mwalimu atoke chini aende juu kimaisha. Kwa bahati Dr. Jafo anasema kwamba kutafuta mali, Dr. alisema nini? Anasema Dr. Jafo, kumbe kutafuta mali ni fardhi, kuvaa kanzu iliyochanika chanika iliyochakaa si kwa sababu ya dunia, hiyo sio Uislamu. Uislamu unatakiwa upambane, ule vizuri, kulu mimma halalan tayyiba, ule vilivyo halali vilivyo vizuri. Una uwezo pigiza mandi, kula mandi, kuku, mbuzi. Mimi bwana, wali kwa maharage tu au ugali kwa nini ile. Kwa hivyo sisi tukaona Jumada tuiwekee lengo kwamba maimamu wajikwamue, ifikie siku kila imamu au mwalimu awe na usafiri kwanza, kwani masahaba walikuwa hawana vipando? Nauliza Waislamu, hawakuwa vipando, walikuwa na farasi, walikuwa na ngamia. Hata masahaba walikuwa na hali zao hizo. Leo hakuna farasi wala ngamia. Mungu asema wakhalaqna lahum swati Yasin ma mithlihi ma yarkabun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, na tukawaumbia mfano wake vile wanavyopanda. Maana Mungu alikuwa anatabiri kwamba tabia gari, tabia pikipiki, mfano wa farasi, mfano wa ngamia. Kwa hivyo tukasema kwamba tutafanya miradi mbalimbali, na mradi wa mwanzo tukaweka wa SACCOS, mradi wa SACCOS. Katika SACCOS tutakuwa tunakopeshana. Kuna watu wengi Dar es Salaam wamejenga kwa kupitia nini? SACCOS. Kwa hivyo tutakuwa tunakopeshana, tunawekeza na kukopeshana, lakini pia tutakuwa na miradi mbalimbali kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, tukitaraji kwamba tukiwa ni wamoja, ikiwa tutakuwa na ikhlasi, huku shetani tukimweka mbali, au shetani hataki kuona waja wake, hataki kuona Nabii Muhammad waendelee, nasema tutashinda na tutafanikiwa. Kwa hivyo niwaombe wale ambao wote bado hawajajiunga na Jumada na hawajajiunga na Jumada SACCOS waanze kuwekeza kuanzia leo na siku za mbeleni. Na wako watu wanasema kwamba SACCOS yenu ikisimama tutawasaidia. Kwa hivyo katibu wa JUDITA tunakukaribisha, sawa sawa. Izima tunakukaribisha. Makamu wa JUDITA, karibu sana katika kuwekeza katika taasisi yetu ya Jumada SACCOS. Ndugu zetu wa ndugu zake ya Sheikh Abu Aiman Umata, ukao katika taasisi yako, lakini tunawakaribisha kwenye Jumada SACCOS. Umata na umma unaweza mkawa Umata, lakini haja kwenye kuwekeza. Wote ni la ilaha illallah Muhammad, tusilumbane, tusitofautiane. Watu siku moja mkutano wa Umata, rais wetu alimuuliza Sheikh Nini kwa majina mangapi? Mawili. Kwa maana hata waumini wanatamani majina yao mawili walikuwa wajui, wakajua siku hiyo. Kwa majina tunajua tu anaitwa Dr. Jafo, lakini waumini wanaitwa Dr. Saidi Jafo. Sheikh Musa Kundecha anaitwa Musa Yusuf Kundecha, watu wengi wanamjua anaitwa Sheikh Kundecha, lakini anaitwa Musa Yusuf Kundecha.
Nimeomba nimalizie kwa kuwatambulisha viongozi wakuu wa Jumada. Sheikh, naomba usimame. Yeye ndio mweka hazina wetu au ndio BOT wetu inshallah. Sisi tunapeleka kwa ni ukihitaji kopo 100,000, milioni 1, Sheikh itakuwa ndo karibu Sheikh Maulid. Pia Sheikh Kasim yeye ni msaidizi wangu na wasaidizi wawili, Sheikh Kasim na mmoja yuko Dodoma anaitwa Sheikh Msafiri. Karibu Sheikh Kasim. Waalaikum salaam. Viongozi wengine leo wamedharurika, na katibu mkuu anaumwa, kiongozi anaumwa na wengine wana dharura, lakini pia na mkuu wa ulinzi naomba usimame, Mzome Suleiman Hassan Mzome. Kisha mengine nitaongea bila kutumia microphone wala kamera. Ni muombe Dr. Jafu atumalizie kwa dua. Shukrani nimeshaitoa. Shukran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا حي يا قيوم، نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Amin.
اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.